Ujue hakika ya kuwa uzao wako utaenda nchi nyingine ya utumwani. Baada ya miaka 400 utarudi hapa wakiwa na mali mengi ambayo hayajawahi kuonekana. Ibrahimu akasema, wewe uliyenitoa kwenye nyumba ya baba yangu, haya nayo napasa niyasadiki, ndivyo itakavyokuwa. Akamwamini Mungu katika hilo. Hii haleluya wapendwa. Akamwamini Mungu, uzao wenyewe hana, Isaka hayupo. Unajua wapendwa, kumwamini Mungu lazima kidogo akili zako ziwe kama zimefyatuka fyatuka hivi, maana Mungu anasemaga wakati mwingine mambo ambayo hayapo kwa macho ya damu na nyama. Mungu anakuambia uzao wako mtoto hana, amebadilishiwa majina, mtoto hana. Lakini jamaa anasema Mungu aliyosema ni kweli. Amina wapendwa. Amesema atanibariki sawa, amesema atanipa injili sawa, amesema uzao wako utaenda utumwani utarudi baada ya miaka 400 sawa. Na Mungu aliyafanya yote hayo. Amina wapendwa. Imani ni uhakika juu ya kile ambacho hakionekana, ila kinatokana na Kristo au kinatokana na Mungu. Amen. Yeye anasema ameikuza ahadi yake mno kuliko jina lake lote. Unajua wakati mwingine changamoto zinatokea kwenye ndoa, mume wako hajaokoka, mke wako hajaokoka. Wakati mwingine mtu anaanza kuwaza, hii naona hii nilishaombewa, mimi naona yeye ni wa hivyo hivyo, nisubiri tu kwenda mbinguni. Ni wewe umeamua kuahirisha maombi yale yote, unasubiri kwenda wapi? Mbinguni. Sasa usisumbue watu, subiri kwenda kila siku namna hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kinywa chako. Upepo na dhoruba havitakoma, lazima vitakuja kila siku kuthibitisha bado unamwamini Bwana au umegairi kuendelea kumwamini Bwana ili ianze safari nyingine. Amen. Leo watu hawana ajira, kila mara nasikia milio ajira, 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 ajira hakuna. Mwisho leo unajiambia, mimi nadhani ni miongoni mwa wale ambao hawatapata ajira, nijiandae kwa mambo mengine. Na hayo mambo mengine sijui ni yapi, sijui utakuwa omba omba, sijui utakuwa nani. Ni wewe umeahirisha kwa kinywa chako. Wengine wanapita, wanakupita pale, hakuna ajira, wengine wanapita wanapata hizo ajira. Haleluya. Hakuna ajira, wengine wanapita pale wanapata ajira. Unajua sina watu wa connection, ndio maana nadhani sitaweza kuendelea, sina watu wa connection. Ni wewe umesema, wengine wanasema connection ni Roho Mtakatifu, wakati wangu ukifika yeye ataingilia kati, nani awepo, lazima kazi nitapata. Ninaongoja wakati wa Bwana, vyeti vyangu viko hapa, ninaongoja wakati wa Bwana. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Hapo unabaki na maneno ya kinywa chako, sina connection. Na kweli hauna connection, maana Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yako umemdhalilisha, umemfanya sio connection. Kwa hiyo anaondoka, anakuacha. Alafu mwingine anapita, anakupigia likete, pisha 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 pisha, pi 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 pi, anaelekea kwa imani, kesho anapata kazi. Hapo anasimama, wapendwa, nashukuru Mungu, nimemwamini Mungu kwa miaka 5, hatimaye nimepata kazi. Amen. Haleluya wapendwa. Kwa nini imani iwepo? Sio swala la imani kwenda mbinguni peke yake. Imani ndio barabara ya kutembelea tunapoendelea kuzunguka katika mazingira yote yanayotuzunguka ya maisha yetu ya kila siku. Maandiko yanasema tunalindwa kwa imani. Amen. Imani ikipotea, ulinzi wa Mungu pia unapotea. Yaani wewe ujifanye mjanja, shetani atakuletea. Kama unajua wengine tumetoka juzi, nimeenda huko nchi za wenzetu huko, paka wanalala nazo chumbani, mbwa wanalala nazo chumbani. Sasa mimi nilikuwa napata shida kidogo, nashangaa paka yuko hapo, najaribu kumrusha, mwenzangu ananiambia, wewe wenzako paka wanamweka mabegani hapo, wanataka kumkanyaga. Kwetu huku tumezoea toka. Kwetu huku tumezoea paka ni pepo. Ukisikia nyau kwa jina la Yesu. Wenzetu wakisikia nyau wanafurahia, yes. Wote ni wanadamu. Mwingine ana mtazamo wa uchawi, mwingine anafurahia Mungu amemuumba huyu nyau anavyolia hivi, hiyo ndio inaleta raha kwenye nyumba yake. Sasa na wewe una imani za Kiafrika, unasikia nyau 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 nyau, unakumbuka Yako mjomba wako nilisikia anaumwa hivi kweli? Sio kwamba ndio walinipa taarifa ataondoka duniani. Mwisho namwambia mke wako, nadhani kule nyumbani pamesha noga, ameshalala. Wewe ndio umemuua mjomba wako, sio zile paka. Paka zenyewe zinafurahia, wakati mwingine zinasema nyau nyau, tunafurahia Mungu. Leo tumekula panya humu kwenye mawe, nimeshiba na mimi nimeshiba, nimeshiba na mimi nimeshiba, hatukuza Mungu. Wewe hofu imejaa hapo, hii nakwambia ilikuwa nyau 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 nyau. Walikuwa hapa hapa kwenye dirisha wamekazana.